Je mets mon mandat parlementaire en jeu. Si dans les 3 semaines, ce n'est plus 3 semaines aujourd'hui, puisque c'est déjà à 19 jours, si dans les 19 jours, nous ne récupérons pas Uvira, c'est le plan que je viens de vous détailler aujourd'hui, que je ne peux pas présenter les détails, mais la stratégie consiste à ramener la guerre au Rwanda. Et croyez-moi, si la guerre est ramenée au Rwanda, parce que depuis le début de ce conflit, le Rwanda n'a jamais été inquiété. Depuis 3 décennies, ce sera la première fois qu'on aura ramené la guerre au Rwanda.
Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji wa DRC News TV pale popote ulipo. Kwa wale ambao mnatufuata mkiwa barani Afrika tunasema ni karibu sana. Wale ambao mnatufuata mkiwa Asia, Marekani, wale ambao mnatufuata mkiwa Ulaya, Canada, Australia, hata na sehemu zingine tofauti, tunasema ni karibu tena kwa taarifa habari zetu za siku ya leo. Leo ni Jumapili tarehe ni 14 mwezi Disemba ama mwezi wa 12 mwaka 2025. Pale ambapo tunakwenda kurudi kwa update zetu za asubuhi ya leo, tukiangazia yale ambayo yanaendelea kwa sasa mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hata na nchi ya Kongo yote kwa ujumla. Pale ambapo kunaendelea operesheni kubwa sana kati ya kundi la waasi wa M23 na wale wote ambao wanaendelea kupigana kwa upande wa serikali ya nchi hiyo. Hilo ni jeshi lenyewe la Kongo ambalo limejulikana kwa jina la FARDC, likiendelea kuungwa mkono na makundi tofauti ya wazalendo, lakini pia na kikosi cha wanajeshi wengi waliotoka nchini Burundi ili kuambatana na jeshi la nchi hiyo kupigana na kundi hili la waasi wa M23 ambalo pia kwa upande mwingine limekwisha kujiunga na kundi la Twirwaneho sana sana kutoka kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Na bila kuponda muda, nataka moja kwa moja tuelekee kwenye uwanja wa mapigano pale ambapo mambo yaendelea kuchacha na kuwa mabaya zaidi. Mapigano makali yaendelea kuripotiwa huku na kule sehemu nyingi tofauti. Hapo ni kwenye milima mirefu ya Fizi, Uvira na Mwenga. Hapo ni mjini Baraka, Uvira, Plaine de la Ruzizi, pale ambapo hali ya usalama yaendelea kuwa mbaya zaidi. Na nataka moja kwa moja tuanzie habari zetu mjini Baraka, tukuje kuelekea mjini Uvira na tukuje kumalizia habari zetu kwa siasa kati ya nchi ya Rwanda na nchi ya Kongo baada ya mkutano mkubwa wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ambao umefanyika hapo juzi, pale ambapo kuliweza kuibuka maneno mengi sana kati ya pande zote mbili, serikali ya Kongo ikishtaki serikali ya Rwanda, serikali ya Rwanda pia ikishtaki serikali ya Kongo na serikali ya Burundi, lakini pia serikali ya Burundi ikishtaki serikali ya Rwanda. Mambo hayo yote ni kuhusu kukamatwa kwa mji wa Uvira na jinsi kundi hili la wapiganaji wa M23 wanaendelea kusonga mbele wakikamata sehemu nyingi tofauti mashariki mwa nchi ya Kongo. Lakini ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka tuanzie habari zetu kwa maneno haya ambayo aliweza kuyatangaza Honorable ambaye amejulikana kwa jina la Willy Mishiki, ambaye kwa sasa ni bunge katika bunge la nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ama yeye ni député national, pale ambapo aliweza kutangaza maneno ambayo aliweza kuwashangaza watu wengi sana. Kulingana na sauti hiyo yake ambayo mliweza kuisikiza hapa, alikuwa mbele ya viongozi wengine ambao wanafanya kazi pamoja na yeye, akasema kuwa yeye anapeana siku 19 peke yake ikiwa M23 itakuwa imeshatoka mjini Uvira na kuipiga hadi nchini Rwanda, kulingana na jinsi yeye aliweza kusema. Nataka tusome habari hizi alafu tukuje kuelekea mjini Baraka. Willy Mishiki met son mandat de député national en jeu. Le leader Walikale se donne 19 jours pour neutraliser le mouvement Alliance Fleuve Congo bar M23 qui vient de s'emparer de la ville d'Uvira. Sinon, si son plan de guerre échoue, Mishiki promet de démissionner de la députation nationale. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, Député national Willy Mishiki kutoka Walikale aliweza kusema maneno ambayo aliweza kushangaza watu wengi sana, akisema kuwa mimi napeana wiki 3 peke yake ama siku 19 naenda kuanza operesheni ya kupiga kundi hilo wapiganaji wa M23 na kuwaondoa mjini Uvira, sehemu zote ambazo waliweza kuzikamata Plaine de la Ruzizi hadi wavuke nchini Rwanda. Kama hizi wiki 3 zitaisha kabla mimi sijawafikisha Rwanda, na amua kutoka ama kudemissione, kuondolewa kwenye kiti hiki cha député katika Deputation Nationale ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amesema kuwa yeye anaahidi viongozi wengine wote ikiwa Uvira kwa wiki 3 haitarudi mikononi mwa serikali ya Kongo na kupiga M23, yeye ataacha kazi ambayo alikuwa anaifanya, amue kutoka na kuacha kabisa. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, haya ni maneno ambayo aliweza kuyatangaza kiongozi huyu. So sijui kama we msikilizaji wa DRC News TV unakubaliana na yeye kuwa huyu ndugu ana uwezo wa kuondoa kundi hili la wapiganaji wa M23 mjini Uvira, pale ambapo jeshi la Burundi wengi sana walishindwa, FARDC maelfu walishindwa, wazalendo walishindwa, kwa sasa wako independent wakiwa Baraka na bado wako na uga mwingi. So sijui ndugu huyu atatumia mbinu gani ili aweze kuondoa wapiganaji hawa kutoka mjini Uvira, Sange, Luvungi, Katogota, Kamanyola, Bukavu hadi nchini Rwanda. Tunapoendelea na habari zetu, ndugu mtazamaji na msikilizaji, nataka moja kwa moja tuelekee mjini Baraka. Ujumbe kwa raia wa Fizi na Baraka. Tafadhali ndugu zangu, viongozi na raia wa Baraka na Fizi, naomba muwe na busara na hekima kubwa kwa kuepukana na habari za uongo. Naomba jeshi la Kongo la FARDC pamoja na makundi yenye silaha ya wazalendo kujiepusha na vitendo vitakavyosababisha maafa kwa raia wa Baraka na Fizi. Alliance Fleuve Congo Bare M23 wanakuja kama wakombozi na hawana tatizo lolote na raia, bali wanalenga kupambana na FARDC na wazalendo endapo hawataacha mapigano. Tunaomba jeshi la Kongo la FARDC na wazalendo waache kupigana na Alliance Fleuve Congo Bare M23 ndani ya maeneo ya raia wanaishi, ndani ya raia ya maeneo ya raia wanaishi amo, ili kuepusha maafa ya vifo vya wananchi wasio na hatia. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kabla niendelee kusoma tangazo hili, sasa hapa wanajaribu kuzungumzia maneno mawili. Wanasema kuwa kundi hili la wapiganaji wa M23 wanalenga wazalendo, wanalenga jeshi la Kongo na jeshi la Burundi, hawajalenga raia. Sasa wanaomba raia wa Fizi na Baraka kukuwa na utulivu, kutokuwa na wasiwasi wowote. Iwapo kundi hilo wapiganaji wa M23 watafika, hawatawapiganisha, bali lengo lao ni kuendelea kufuata pale ambapo mwanajeshi alipo pamoja na mzalendo. Na anajaribu kwa kumaanisha mambo haya akisema hii ni njia moja kuepusha raia na maafa na vurugu na ukimbizi iwapo jeshi la Kongo litaendelea kupigania pale ambapo kuna raia. Sasa kiongozi huyu anataka kusema hivi: FARDC pamoja na wazalendo kama ni kupigana, wajaribu watafute mbinu watapigania pale ambapo hakuna raia, ili kuepusha maafa, majeraha pamoja na madhara mengine ambayo yanaletwa na mapigano ikiwa wanapigania katikati mwa raia. Tunaomba FARDC na wazalendo waache kupigana na Alliance Fleuve Congo ndani ya maeneo ya raia wanaishi amo, ili kuepusha maafa na vifo vya wananchi wasio na hatia. Muungano wa mabalozi wa amani tunamlaani vikali Amisi Mwanue anayesambaza taarifa za uongo na kuwadanganya raia wakimbie kwa kupitia maji ya ziwa Tanganyika. Na mtazamaji wa msikilizaji, huu ni kiongozi ambaye viongozi hawa wanamlaani. Inasemekana kuwa yeye anaendelea kuwashawishi raia kutoroka na kutoka mjini Baraka na Fizi ili wasikuje kuuliwa na kundi hilo wapiganaji wa M23.
Tunawakumbusha kuwa watoto wachanga na watu wasioweza kuhimili safari hizo wako hatarini kuzama majini, kufa kwa njaa au mateso. Damu ya watu hao itabaki kuwa juu ya wanaochochea uongo huo. Raia waliobaki Uvira ambao hawakudanganywa wanaishi kwa amani na usalama. Tayari wameanza tena shughuli zao za kawaida ikiwemo biashara sokoni. Ninyi wazee wa Baraka na Fizi na mashirika ya kiraia, société civile, mnasubiri nini ili kukemea FARDC na wazalendo wasilete maafa kwa raia? Mnasubiri kusikia habari za boti kuzama katika ziwa Tanganyika. Wasaidieni raia kutulia na wabaki manyumbani mwao badala ya kukimbia sababu ya habari za uongo. Balozi wa amani Muhumuza Mugwema Jacques. Ndugu mtazamaji wa msikilizaji, haya ni maneno kiongozi huyu aliweza kuyaandika ya muhimu sana, akijaribu kuita raia wa Fizi kutodanganywa na viongozi tofauti ambao wanaendelea kuwaomba kukimbia wakielekea Tanzania, wengine wakielekea Burundi, wakipitia maji ya ziwa Tanganyika, pale ambapo hapo juzi kumezama meli ambayo ilikuwa imejaa raia wengi sana, raia wengi sana, mamia ya raia waliweza kuzama kwenye maji hayo. Sasa naomba hao wengine kutofanya jambo hilo ikiwa kundi hilo wapiganaji wa M23 hawana nia yote ya kuua mwananchi ama ya kuleta jambo lolote mbaya dhidi ya mwananchi, isipokuwa kufuata tu wale ambao wanapigana na wao. La RDC Sud Kivu, angoisse à Baraka, c'est samedi le 13 décembre 2025. La population ne comprend plus rien. La ville de Baraka a vécu une nouvelle nuit de terreur, plongeant ses habitants dans une profonde angoisse. Ce samedi le 13 décembre 2025, la troisième agglomération du Sud Kivu, forte d'environ 300 000 habitants, a essuyé dans le territoire de Fizi, s'est réveillée paralysée au rythme d'une journée ville morte, observée spontanément par une population déboussolée et inquiète face à la dégradation continue de la situation sécuritaire. Une nuit de pillage et de violence. Selon plusieurs sources locales concordantes, la nuit de vendredi à samedi a été marquée par de nombreux pillages, principalement dans la commune de Baraka Centre, notamment dans le quartier Majengo de Malala et Machambere. Majengo de Malala et Machampagne, ainsi que dans certains secteurs du commune de Katanga. Au moins une trentaine de maisons ont été visitées par des hommes armés. Le bilan humain est tout aussi alarmant. Quatre jeunes filles auraient été violées, ravivant l'indignation et la peur au sein de la communauté. Dans la matinée de ce samedi vers 10 heures locales, des échanges de tirs ont été signalés dans la commune de Katanga. Ces accrochages auraient opposé les éléments de FARDC à des combattants Wazalendo. Un militaire a perdu la vie au cours de ces incidents, tandis qu'un civil a été grièvement blessé. Selon des témoins, une ville paralysée par la peur. Depuis 3 jours, les écoles, marchés, commerces et boutiques sont restés fermés. La vie socio-économique est quasiment à l'arrêt. Les rues habituellement animées sont désertées. On ne comprend plus rien. Qui contrôle qui et qui contrôle quoi? Qui nous protège? S'interroge un habitant rencontré dans le centre-ville de Baraka. Cette confusion généralisée alimente une psychose collective, poussant plusieurs familles à chercher des voies de fuite.
Au port de Baraka, des mouvements inhabituels ont été observés, craignant une escalade de violence. Des dizaines de personnes tentent de rejoindre le Burundi ou la Tanzanie par voie lacustre malgré les risques et l'incertitude du voyage. Présence militaire et tensions persistantes. Sur le terrain, les unités de FARDC ainsi que différentes factions Wazalendo sont visibles dans plusieurs quartiers de la ville, sans pour autant rassurer la population. Les habitants redoutent de nombreux débordements, notamment en raison des tensions récurrentes entre forces régulières et groupes d'autodéfense. Environ 80 km au sud de Baraka, la localité de Makobola est citée comme un point stratégique majeur, selon les informations locales. Le chef Wazalendo William Yakutumba.